أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na taufiki za Allah, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala, muumba wa usiku na mchana, kwa rehma zake na kwa fadhila zake, kwa kikao chetu hiki na nia zetu tulizokuwa nazo, tunamuomba Allah atusamehe makosa yetu na aturehemu na wazazi wetu, na insha Allah atujaalie husna alkhitam. Bado darsa letu linaendelea katika Suratul A'rafi, na jana linaendelea katika Suratu Ali Imran. Najua hizi darsa ziko tatu tofauti tofauti. Linaendelea katika Suratu Ali Imran ikiwa ni sura ya tatu, na darsa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 41. Aya ya 41, Allah tabaraka wa taala anasema kuyajibu maombi ya mtume wake Zakaria. Zakaria ambaye alimuomba Mola wake kwa unyenyekevu, na sababu kubwa ya kunyanyua mikono yake kumuomba Allah tabaraka wa taala, aliiangalia jamii yake kwamba yeye Zakaria hivi sasa ameshakuwa mtu mzima. Wahana al'adhmu minni washta'ala ar-ra'su shaiba, mimi nishakuwa mtu mzima ya Rabbi, mifupa ishachoka, ishadhoofika, kichwa kama unavyokiona ya Allah, hakuna hata unywele mweusi ya Allah, bado sikupata mtoto hivi mpaka hivi sasa. Fahabli min ladunka waliya, sasa hivi nakuomba mtoto wa hiba, Na kuomba mtoto wa zawadi. Fahabli min ladunka waliya, na kuomba unipe hiba kutoka mbele zako, mtoto atakaye kuja kusimamia haya majukumu ambayo mimi ulinipa. Mtoto huyo yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, anirithi mimi katika kazi yangu hii. Wa yarithu min ali Yaquba, arithi na kazi ya kuwaongoza hichi kizazi. Na kuomba ya Rabbi mtoto huyo aje kusimamia hayo. Waja'alhu rabbi radhiya, na kuomba huyo mtoto umjaalie mtoto utakaye kuwa na radhi naye, utakaye kuwa radhi naye. Tulizungumza sana kadiri ya uchache wa muda katika darsa lililotangulia jana. Tunamuona mzee Zakaria huyu namna gani anavyoijali jamii yake, namna gani anavyopigwa, yani anapohuzunika na watoto wake, kwamba yeye kashajiona wakati umeshakwenda, lakini anataka kuondoka, watoto wake anawaachaje? Hata walimu, kuna kiongozi mmoja alipokuwa anastaafu, walimuuliza kwa utani, shemeji, unatuachaje? Umefahamu? Mzee Zakaria anaangalia watoto wake anawaachaje? Ndipo waliponyanyua mikono Zakaria, hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, na kuomba unipe mtoto mwema. Innaka, hakika yako wewe, samiu dua, wewe unasikia maombi ya mwenye kuomba. Fanadatuhu lmalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi, akalinganiwa na malaika wakati amesimama anatekeleza ibada ya swala, akaambiwa anna Allaha yubashiruka biyahya, Allah tabaraka wa taala anakupa bishara njema kwamba utapata mtoto na jina kashamwita yeye, anaitwa Yahya. Musaddiqan bikalimatin min Allah, huyu Yahya atakuja kutoa ushuhuda juu ya yule mtoto atakayezaliwa kwa neno la Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Kwa hivyo huyu atakuja kuwa shahidi. Wa sayyidan, mtoto huyu atakuwa bwana. Wa hasura, na mtu atakayeyadhibiti matamanio yake, hatoshughulika na mambo ya mke na kuoa. Wa nabiyan minas salihin, na huyu atakuwa miongoni mwa manabii, tena ni katika wema kabisa. Wa nabiyan minas salihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun, katika njia ipi mimi nitampata mtoto? Wakad balaghani alkibaru, umri wangu umeshakwenda. Wa mraati aqira, na mke wangu licha ya utu uzima lakini hajapatapo hata kuharibu mimba. Aqira ni tasa. Qala kadhalika Allahu yafalu ma yashau, pamoja na yote uliyoyasema, maadamu Mungu ameshaamua anafanya anayoyataka yeye. Qal rabbi ij'al li aya, na kuomba Mola wangu unipe dalili juu ya kuwa mke wangu hivi sasa ameshashika ujauzito. Qala ayatuka, akamwambia dalili ya kuwa mkeo ameshashika ujauzito, ayatuka alla tukallima nnasa thalatha ayamin, kwamba hutokuwa na uwezo wa kuzungumza na watu illa ramza, isipokuwa utaweza kuashiria fanyeni hili fanyeni hili, lakini hutoweza kuzungumza maneno ya kawaida. Katika kipindi hiki cha ujauzito wa mkeo Wadhkur rabbaka kathira, mtaje sana Mola wako. Wasabbih, na umsabihi Mola wako, bil ashiyi wal ibkar, jioni na asubuhi fanya kazi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo aya ambayo tulikuwa tumesimamia darasa lililotangulia. Sasa Shekhe Muhammad Sabuni anatuambia lamma dhakara taala, alipotaja Allah tabaraka wa taala qissata wiladati Yahya, kisa cha kuzaliwa Yahya ibn Zakaria min ajuza. Yahya amezaliwa kutokana na kibibi ajuz aqirin, kilichokuwa hakikupatapo hata kuharibu mimba, wa shaikhin, na baba ambaye katika umri amesha overdose, wadhalika, na kuzaliwa mtoto na wazazi waliofikia sifa hizi, bimuqtadha sunani lkauniya shay'un khariqun lilada, kwa ile kawaida na utaratibu wa kilimwengu, suala la kuzaliwa mtoto baba akiwa na miaka mia, mia na washakuwa vikongwe, hilo suala sio la kawaida, hilo suala litakuwa sio la kawaida. Wadhalika, kuzaliwa mtoto na vikongwe na viajuz, bimuqtadha sunani lkauniya, kwa mapelekeo ya mazingira ya kilimwengu, shay'un khariqun lilada, ili ni jambo si la kawaida. Kikawaida mtu akifika miaka 50 hapa kupata mtoto nadra. Kwa mwanamke kuzaa mtoto baada ya miaka 50 ni nadra. Sasa huyu bibi ajuzi kikongwe kabisa anachukua ujauzito na anamzaa mtoto bila ya kwenda kulazwa hospitali toka siku aliyochukua ujauzito, yuko sawa mpaka kamzaa Yahya. Dripu zake ndiyo zile tasbihi za mumewe, ndiyo zile dhikiri za mumewe. Anaambiwa mume, kipindi hichi msabihi sana Mola wako bil ashii wal ibkar, jioni na asubuhi. Kwa hivyo hilo sio jambo la kawaida. Aaqabaha, akakifuatisha kisa hicho bidhikiri bima huwa ablagha wa arwau fi kharqil adati, akataja jambo lenye kushangaza zaidi ambalo hili ndio liko nje kabisa ya kawaida. Fadhakara qissata wiladati sayyidi lmasihi Isa, akataja kisa cha kuzaliwa Bwana Isa bnu Maryam min ghairi abin wa hiya shay'un ajabu min alawwali. Kisa hichi ndiyo kinashangaza zaidi kuliko cha mwanzo. Angalau kule kulikuwa na baba na mama. Katika mfumo wa Allah amekadiria mtoto azaliwe na baba na mama, lakini hapa anapatikana mtoto bila ya kuwepo baba. Walgharadhu min dhikri hadhihi alqissati, lengo la kutajwa visa hivi, arraddu ala nasara, ni kuwarudi wa Kristo, alladhina da'u uluhiyata Isa, ambao wamedai kuwa Isa ni mwana wa Mungu. Fadhukira wiladatuhu, pakatajwa kuzaliwa kwa Isa min Maryam albatul, liyadulla ala bashariyatihi. Mungu anataka awafahamishe Isa siyo Mungu, angelikuwa Mungu asingelizaliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa idh qalatil malaikatu, kumbuka aliposema Jibril. Almalaikatu ni wengi, Lakini kwa kuwa Jibril ni malaika mkubwa na ni malaika anayetumwa kupeleka wahai sehemu mbalimbali, kama kwamba wamesema malaika wote. Wadhkur, kumbuka Muhammad, idh qalatil malaikatu, pale aliposema malaika Jibril, ya Mariamu, ewe Mariam, inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu amekuteua, amekuteua Mwenyezi Mungu. Wataharaki, Mwenyezi Mungu amekutaharisha na zile sifa zote za kike za kuwa katika kipindi cha mwezi kuna kipindi haruhusiwi kukaa msikitini na kuswali, yeye alitwaharishwa na sifa hizo. Wataharaki, Mwenyezi Mungu amekutwaharisha. Wastafaki, Mwenyezi Mungu amekuteua. Ala nisail alamina, akakufanya wewe kuwa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote wa ulimwengu. Allah tabaraka wa taala anamtuma Jibril alayhi salam akazungumze na mama Maryam wakati akiwa katika mihrabu yake. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qalatil malaikatu, kumbuka Muhammad, uwakumbushe wana wa Israila, miongoni mwao hawajui kisa hichi, na hii iwe dalili ya kuwa wewe ni mtume wa Allah kwa kuyajua ambayo wao wenyewe miongoni mwao hawayajui. Idh qalatil malaikatu, pale aliposema malaika Jibril, ya Maryam inna Allaha astafaki, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuteua. Ay wadhkur waqta qawli almalaika, kumbuka Muhammad wakati wa ile kauli ya malaika, ay Jibril, ya Maryam inna Allaha ikhtaraki, Mwenyezi Mungu amekuteua. Min baini sairi nisai, baina ya wanawake wengine wote. Fakhassaki, akakuhusisha wewe bilkaramati, kwa mambo mbalimbali yaliyo matukufu. Wataharaki, akakutaharisha minal adnasi wal aqdhar, na aina zote za uchafu. Wa mimma tahamaka bihi lyahudu, pia amekutaharisha na zile tuhuma walizokutuhumu Mayahudi, minal fahishati, pale walipodai kwamba mtoto wako Isa umemzaa kwa njia ya zinaa. Mungu amekutaharisha baada ya kumuelekeza Isa azungumze yeye mwenyewe nani. Wastafaki, Allah akakuteua ala nisail alamin, akakufanya wewe kuwa bora kuliko wanawake wote wa zama zote. Ai ikhtaraki ala sairi nisail alamina litakuni, ili upate kuwa wewe mathahara qudratillahi, ni mahala pa kudhihirisha Mungu uwezo wake, fi injabi waladin biduni abi, katika kumleta mtoto bila ya kupatikana baba. Aliposema Mwenyezi Mungu amekuteua Mariam ukawazidi wanawake wote wa ulimwengu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu nisail alamina, mbora wa wanawake wa ulimwengu wote, Maryamu bintu Imran, huyu ndiyo namba moja. Wa Khadijatu bintu Khuwailid, na Bibi Khadija mke wa Bwana Mtume namba mbili.
Wa Fatimatu bintu Muhammad, na Fatima bintu Muhammad mke wa Imamu Ali. Wa Asiyatu bintu mraatu Firaun, na bibi Asia ambaye ni mke wa Firauni, yule alisema kumuomba Allah akiwa madarakani mumewe Firauni, lakini hakushughulishwa na mapato ya mumewe, hakushughulishwa na cheo cha mumewe, hakujali nafasi ya mumewe, bali alimuona Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kila kitu, na kwamba madaraka ya dunia yana muda tu, baada ya muda mchache yatatoweka. Bibi Asia yeye alisema rabbi benili indaka baitan fil jannati wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi dhalimin. Mwanamke huyu anashika nafasi ya nne katika wanawake bora. Sio wanawake bora wale wanaofanya Miss World wakakaa uchi wakatangazwa duniani na watu wakenda kuwaona kwa viingilio vya pesa kubwa, alafu wakaitwa Miss World au Miss Tanzania au Miss Mbantu. Ile ni mipango ya kuwakashifu wanawake na kuwaweka uchi ili watu waende wakawaone maumbile yao. Na kwa bahati mbaya wao wenyewe wanawake hili hawajaliona, wanadai 50 kwa 50, wanashindwa kudai mchezo huu ufutwe. Maona balaa hilo. Taib, hao ndio wanawake bora. Alafu Mtume akasema tena, kamula minarijali kathirun, wanaume wengi wamekamilishwa kimaumbile na kiakili. Walam yukmalu minan nisai, lakini kwa wanawake wengi karibu wote hawakukamilishwa kimaumbile na kiakili, illa Maryam wa Asiyatu mraatu Firaun wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad. Haya maneno ameyarawi Imamu al-Bukhari. Hawa ndio wanawake waliokamilika kiakili, waliokamilika kimaumbile. Waliobaki ni watu wa kawaida tu. Tayib. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, wa idh qalatil malaikatu, kumbuka uwakumbushe wafuasi wako, uwakumbushe na wana wa Israeli pale aliposema Jibril, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu amekuteua, wataharaki, akakutaharisha, hisiyan wa maana, kidhahiri akakutaharisha, lakini akakutaharisha ndani ya moyo wako, kama alivyoambiwa Bwana Mtume, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Baadhi ya wanawazuoni ile thiyabaka hawatafsiri kuwa ni nguo, bali wa thiyabaka fatahhir, moyo wako utwaharishe. Thiyab kwa maana ya alqalbu, kama hujatakasika ndani, huku nje wacha ukoge, huku nje wacha uvae nguo za thamani, lakini hutakuwa na maana yoyote kama hukutwaharika huko ndani. Ndiyo Mtume akatwambia, fil jasadi mudghatun idha salahat salaha aljasadu kullu, katika mwili kuna kinyama, hicho kikitwaharika basi mwili wa mtu wote unakuwa uko safi. Lakini wa idha fasadat, kikiharibika hicho, fasada aljasadu kullu, huyo mtu wote anakuwa sie, ala wahiya alqalbu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapomzungumza Bibi Maryam wataharaki, Hisan wa maana. Hisan ni katika ile dhahiri yake, maanan ni kumtwaharisha huko katika moyo wake. Tusishughulike sana na kufua nguo tukanyosha pasi, tushughulike sana na kuzitwaharisha nyoyo, ziepukane na shirki, ziepukane na kibri, ziepukane na suma, ziepukane na ujuba, ziepukane na ria. Nyoyo ziwe safi. Ukiwa safi huko, ibada ndogo tu itakuwa na malipo makubwa. Kwa hivyo, wataharaki, amekutwaharisha Maryam minal adnasi wal aqdhari wa mimma tahamaka bihi lyahudu minal fahisha wastafaki, amekuteua ala nisai lalamina, akakufanya wewe kuwa bora kuliko wanawake wote wa ulimwengu. Hadithi nyingine inasema wakati huo kabla ya Bibi Khadija, Bibi Maryam alikuwa bora kwa wanawake wa zama zake, na wakati wa Bwana Mtume kwa Bibi Khadija, Bibi Khadija ndiyo mwanamke bora kuliko mwanamke yoyote. Tumefahamiana? Wastafaki ala nisai alalamin, aikhtaraki, amekuteua ala sairi nisai alamina, litakuni, ili upate kuwa wewe madhahara qudratillahi, ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu anataka kudhihirisha uwezo wake, watu wauone, fi injabi waladin biduni abi, katika kumleta mtoto bila ya kuwapo kwa baba. Adam min ghairi abin wa ummin, Adam min ghairi abin wa ummin. Adam amekuja katika dunia bila ya kuwepo baba na mama, lakini mkewe mama yetu Hawa amekuja min abin, kupitia baba. Walam takun laha ummun, hakuwa naye mama, mama yetu Hawa. Wa Isa min ummin walam yakun lahu abun, Isa amezaliwa tu kupitia mama, hakuwa naye baba. Wa nahanu min abin wa ummin, sisi tunatokana na baba na mama. Hii yote ni tafanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu anadai Isa ni mwana wa Mungu kwa sababu hana baba, basi anayestahiki kuwa mwana wa Mungu ni Adam. Na kama kukosa mzazi mmoja ndiko kunakopelekea awe mtoto wa Mungu, basi mama yetu Hawa alistahiki zaidi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu na yeye hakuwa naye mama. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yashau, anaumba kwa namna anavyotaka yeye. Tayib, ya Maryam, ewe Maryam, ukunuti li rabbiki, mnyenyekee, mtii Mola wako. Unapopata neema hizi ulizopewa, maana yake sio ubweteke. Hizi neema alizopewa anatakiwa asibweteke. Ukiulizwa nini, mie nishatangazwa kuwa mwanamke bora. Hapana, anaambiwa ya Maryam, ewe Maryam, ukunuti lirabbiki, ay ilzami ibadatahu wa ta'atahu, jilazimishe ibada za Allah, jilazimishe taa za Allah, shukran, kwa ajili ya kushukuru, ala stifaihi, kwa kule kuteuliwa kwako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wasjudi warkai, sujudi urukuu, kwa maana ya kwamba uswali maarakiina, pamoja na wenye kuswali. Ay salli lillahi ma'al musallina, uswali kwa ajili ya Allah pamoja na wenye kuswali. Tizama hiyo aya inasema warkai wasjudi warkai ma'arakiina, haikuja ma'arakiati. Maana yake ibada za Maryam zilivuka katika kiwango cha ibada za wanawake wenzake. Amepandishwa daraja mpaka anaambiwa asimame kuswali pamoja na wanaume wenye kuswali. Umefahamu? Hakuambiwa wasjudi warkai maa arrakiati, wanawake wenzake, bali ameambiwa wasjudi warkai maa rakiina, pamoja na wenye kuswali. Asimame na wanawake na wanaume kufanya ibada, eh? Wa Maryama binata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Hakuambiwa wa kanat minal qanitat. Umefahamu? Huyo ndiyo Maryam. Wa kanat minal qanitin, alikuwa katika wale wanyenyekevu wanaume, yani kiwango chake cha ibada hakikulinganishwa na wanawake wenzake, bali yeye alikuwa minal qanitin. Dhalika min ambail ghaibi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad na anakwambia wewe mwanadarsa, hichi unachokifahamu leo ni katika habari za mbali. Babu yako inawezekana hayajui haya. Min ambail ghaibi, katika habari za mbali. Nuhihi ilaika, tunakufunulia leo ujue ili kuwa hivyo. Nuhihi, habari hizo tunazifunua, ilaika, kwako wewe uzijue. Wama kunta ladaihim, na wewe Muhammadi hukuwepo. Idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wakipiga kura kwa kuzitupa kalamu zao katika mto wa maji. Kalamu ya nani itazama, nani itaogelea yake, ili yule ambaye yake itazama, huyo ndiyo kakubaliwa kumlea Maryam, wakati Maryam mwenyewe akiwa mdogo. Tumerudi nyuma kidogo, eh? Alipozaliwa mama Maryam na mama yake Bibi Hamna, baba yake mzee Imran alikuwa ameshakufa. Mama alipokwisha kumzaa huyu mtoto, akamchukua akamleta kwa wanafunzi wake mzee Imran. Kwa hivyo alivyomleta pale, kila mmoja anataka kumlea Mariamu mtoto wa Imran. Ili ugomvi uondoke, papigwe kura. Kila mmoja akatengeneza kitu chake, akaandika jina kama kalamu hivi. Basi kila mtu azamishe, ya mtu itakayokuwa haikuja juu itakuwa huyo ndiyo kashathibitikiwa ulezi wa Maryam. Ndio idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wanatupa kalamu zao katika kupiga kura. Ayuhum, yupi katika hao watu, yakufulu Maryam, atakayemlea Maryam. Kura ni kitu ambacho tumekirithi, eh? Kura kwa maana ya kura sio haramu, isipokuwa kura kwa zinavyopigwa katika dunia zinaweza zikawa haramu, lakini kwa maana ya kura yenyewe Kura ni jambo linalokubalika na sheria. Hata mtu mwenye wake wawili, watatu, wanne anapotaka kutoka na mke mmoja hamchagui yupi, akifuatana naye anahisi anaenjoy, bali anapotaka kutoka inabidi papigwe kura. Yule itakayomtoa kura hata akiwa mbendembende, huyo ndo inalazimika usafiri naye. Ukienda huko ukakaa mwezi, miezi miwili, ukirudi maadamu umepiga kura hutolipa zile zamu kwa wale waliobaki huku. Ukipata safari nyingine, huyu uliotoka naye mara hii haingii katika kura. Unapiga kura na wale watatu waliobakia, utatoka na huyo itakayomtoa kura. Lakini usiwaelekeze wa kwenda kuokota vikaratasi ukawambie kaokote kile kwa sababu ushakijua cha Mwana Fatuma. Umefahamu? Ndo hapo tunaposema kura hizo haramu. Umefahamu eh? Kwa hivyo ikiwa kashabaki mmoja na kuna safari pengine ndo unataka kwenda Maka kwenda kufanya ibada, lakini mwenyewe umekusudia uondoke na mke mmoja. Sasa usije ukafanya udanganyifu tena, hata kama yule mbende mbende ndio utakayokwenda naye safari ya Maka. Si muhimu kuwa tu una wake wengi. Hawa wake wengi umuhimu wake kuwa mwadilifu. Si muhimu tu kuwa na watoto hata 20, 30, 50. Usishangilie kwa sababu nina watoto wengi. Jiulize, hawa watoto wengi haki zao wanapata, elimu wanapata, chakula bora wanapata, afya wanapata. Sio unashangilia tu miaka 20, 30 na watoto 40. Faida yake nini? Sijui unafahamu? Sahihi. Basi ma kunta wa ma kunta ladaihim, hukuwepo, anaambiwa Bwana Mtume, ukuwepo. Mimi na wewe tunaambiwa na Allah, haya yanayozungumzwa yalipotokea nyinyi hamkuwepo. Idh yulquna aqlamahum, pale mabwana walipokuwa wanatupa kalamu zao, ayyuhum yakfulu Maryam, nani kati yao atakayemlea Maryam? Maryam hatakiwi kwenda kwa mtu yoyote ikaonekana kama kapendelewa. Wale watu wote waliopiga kura walikuwa ni watu wake Imran. Sawa? Hivyo hivyo una watoto, usimfadhilishe mtoto mmoja kwa kumpa kitu cha thamani, wengine ukawa hujawapa. Bala zaidi basi, mtu ameaswi, amefanya zinaa, Mungu akamkashifu akapata mtoto huko porini. Angalia balaa lililopo basi. Yule mtoto wa porini huwa baba anajihimiza, nataka nimfanyie chake kabisa, anakwenda kumnunulia kiwanja Tunguu, anamjengea nyumba Tunguu. Awa watoto wake 8, 10 aliozaa katika mke wa halali, anaondoka anawacha na kibanda hichi kimoja. Sasa uadilifu huo uko wapi? Na unazidi kujitia katika makaa ya moto, umekuwa pweza. Kule kwetu kuna samaki tunamwita mkizi, wanasema ana ghadhabu sana yule. Sasa ukipita na mitumbwi mule pembeni pembeni, maana wale wanakaa sana karibu na mito, basi unaweza akatoka tu na maghadhabu yake pupupu, kaliona mkizi kaa paja limeingia katika ngarawa. Sasa unakuwa na hasira hizo, unajipeleka mwenyewe katika hilaki eti. Wahudumie hawa kwanza watoto wako wa halali, hawa wewe ndio masulu mbele za Allah tabaraka wa taala. Tayib, wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, Allah anasema hukuwepo pale walipokuwa wakigombea ulezi eh?
Walipokuwa wakigombea ulezi, ayatanazauna fi man yakufuluha minhum, wanagombeana nani amlee yule mtoto katika wao. Walgharadhu anna hadhihi alakhbara, madhumuni ya maelezo ya aya kwamba habari hizi kanat wahyan min indillahi alalimi alkhabir, kumfikia Nabii Muhammad kunatokana na wahai wa Mwenyezi Mungu mjuzi aliyemtambuzi. Mimi na wewe tunazijua kupitia wahai. Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu, tunayajua mambo yaliyotokea wakati wa Musa, kuna maelfu ya miaka imepita, siye tunayajua. Ndio maana mtu aliyosoma ilmu hizi za dini hata akiwa mdogo huwa anaitwa shekh. Kwa sababu gani? Shekhe ni mtu mzima aliyeyaona mambo ya zamani. Kwa sababu shekhe kimsingi kilugha ya Kiarabu ni mtu kuanzia miaka 50 kwenda juu. Sasa mwana wazuoni hata akiwa na miaka 20 anaitwa shekhe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayajua mambo ya mbali. Sisi humu tunajua mpaka siku aliyoumbwa Adamu, sio? Na siku aliyopuliziwa roho Adamu tunaijua, sio? Au sio? Na siku aliyoteremshwa kutoka mbinguni tunaijua, sio? Aya, hisabu kuna mamilioni ya miaka mingapi hapo, lakini sie Mungu anatujalia tunajua. Tayib, idh qalatil malaikatu, pale aliposema Jibril. Idh qalatil malaikatu, pale aliposema Jibril. Malaikatu ni malaika wengi tumesema, lakini kwa kuwa kasema kiongozi, kama kwamba wamesema malaika wote, eh? Idh qalatil malaikatu, kama tulivyo katika dunia, anaposema kiongozi wa nchi huwa inasemwa Tanzania imesema. Sisi sauti yetu iko kwa yule kiongozi, au sio? Basi na hapa vile vile aliyesema ni Jibril, ndio aliyotumwa na Allah, lakini maneno yameandika idh qalatil malaikatu, kumbuka waliposema malaika, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki, hakika ya Allah anakupa habari njema, bikalimati minhu, kwamba wewe utapata mtoto lakini atatokana na neno lake Allah. Huyo mtoto utakayempata hutompata katika utaratibu wa kawaida. Bikalimati minhu, utampata kutokana na neno litakalotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto mwenyewe ismuhul Masihu, jina lake ni Masih Isa ibn Maryam. Hili neno Masih laqabun, ni jina linaitwa la cheuo, minal alqabi almusharrafati, katika yale majina ya cheuo ya sharaf, kama vile alivyoitwa Abu Bakar akaitwa As-Siddiqi, kama alivyoitwa Umar akaitwa Al-Faruqi. Wa asluhu, na asli ya neno Masih, mushihan bil ibraniyati wa maanahu almubarak. Huyu ni mtembezi, atatembea, na maana yake kwa Kiibrania huyu Masihi maana yake ni mtoto aliyebarikiwa, ni mtoto aliyobarikiwa. Ismuhu lmasih, jina lake ni Masih Isa ibn Maryam. Hasa jina lake ni Isa, eh? Ili neno Masih kama tulivyozoea kumwita Abu Bakari ni Siddiq. Ile Siddiqi ni lakabu yake, jina la cheuo, ni umaarufu wake. Tumefahamiana? Utampata mtoto huyo. Idh qalatil malaikatu ya Maryam Inna Allaha, hakika ya Allah, yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasihu Isa bnu Maryama, hilo ndiyo jina lake. Wajihan fi dunya, hapa duniani atakuwa muheshimiwa, atakuwa mtukufu. Wajihan fi dunya, atakuwa mtukufu katika dunia, atakuwa muheshimiwa duniani. Wal akhira, na akhira pia atakuwa mtukufu. Ai sayyidan, mtoto wako atakuwa bwana. Wa muadhaman, atakuwa mwenye kutukuzwa. Fihima, katika dunia na akhira. La kushangaza na la majonzi kuwasikia watu eti kumwita Bwana Mtume sayyidina, watu wanaona istinkafa na kinyaa. Kumwita Bwana Mtume sayyidi wanaona tabu. Vitabu vyote vya zamani ilikuwa hatajwi Bwana Mtume isipokuwa hutangulia sayyidina. Vitabu vya leo ambavyo watu wanachuki na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara nyingi unakuta anaandikwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lile neno sayyidi linawauma. Umefahamu? Hapa Isa anaambiwa sayyida, Yahaya ameambiwa sayyida, na Mtume mwenyewe amesema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiyo bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhra. Lakini sisemi hivi kwa kujifahari na kujidai, lakini nimeagizwa na Mola wangu, wa amma bini'mati rabbika fahadith. Ndio maana ninakwambieni mimi ndiyo sayyid waladi Adam. Basi mtu anaona tabu kusema Sayyidina Muhammad, lakini yule mkubwa wake wa jimbo lake anamwita muheshimiwa. Umeona balaa hilo eh? Anamwita muheshimiwa, lakini Bwana Mtume kumwita sayyid anaona istinkafa, kinyaa, anaona tabu. Jamani, Bwana Mtume ni sayyid. Anta rasulullahi sayyiduna, anta rasulullahi qudwatuna, anta rasulullahi mahabubuna, wewe mtume wa Allah bwana wetu. Anta rasulullahi qudwatuna, wewe mjumbe wa Allah ndiyo kigezo chetu. Anta rasulullahi mahabubuna, wewe mjumbe wa Allah ndiyo nani? Mpenzi wetu. Ya habibi ya Muhammad, ya arusa alkhafiqaini. Alafu ha? Ya habibi ya Muhammad, ya arusa alkhafiqaini, ya muayadi ya mumaja, ya imam alqibla. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ndio anasema idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan, ni sayyidi mwenye cheo mtukufu fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Na huyu Isa ni katika waja wa Allah aliyowachagua kuwa katika karibu na rehma zake, minal muqarrabin. Tulipokuwa katika surati Maryam, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba Fa arsalna ilaiha ruhana, tukampeleka roho wetu mtakatifu Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, Jibril akajiekti kama mwanadamu, akafika kwa Mama Maryam Jibril akiwa katika maumbile ya kibinadamu, basharan sawia. Mama Maryam kwa ugeni uliomjilia hakuwa na ahadi nao wala hakuuzoea. Qalati, alisema inni a'udhu birrahmani minka, mimi ninajilinda kwa Allah, wewe usiweze kunidhuru kwa chochote. In kunta taqiya, kama wewe ni mcha Mungu, kwa maneno niliyokwisha kusema huwezi kunisogelea. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qal, Jibril akamwambia, innama ana rasulu rabbiki, mimi nimekuja hapa ni mjumbe wa huyo Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakia, nimetumwa nije kukupa kijana zakia aliyekuwa mtwaharifu. Qalat, Mama Maryamu akajibu, anna yakunu li ghulamun, vipi mimi nipate mtoto? Walam yamsasni basharun, umri wangu huu mimi sijapatapo kuguswa na mwanadamu, wala akubaghia, wala mimi sijapatapo kufanya maasia yoyote ya uchafu wa zinaa ndiyo nipate mtoto. Kwa sababu Maryam anachukulia mtoto hupatikana baina ya baba na mama. Allahu akbar. Kwa hivyo amekwenda Jibril anamsemeza Mama Maryam na Mama Maryam anamjibu hayo. Anaendelea, wajihan fi dunya wal akhira. Sio hivyo tu, wa minal muqarrabin, tena mwanao atakuwa minal muqarrabina inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu. Wayukallimu nnasa, huyo mtoto wako atakuwa sio wa kawaida, atapewa uwezo na Allah, ataweza kuzungumza na watu, ataweza kuwaneneza watu fil mahadi, wakati akiwa bado kichanga, wakahala, na akiwa mtu mzima. Ai tiflan kabla wakti lkalami, atazungumza na watu kabla ya wakati unaostahiki kusema. Wayukallimuhum kahala, na atakuja kuzungumza na watu wakati akiwa mtu mzima. Nabii Allahi Isa mpaka anarufaishwa, riwaya zinasema katika miaka 33 hapo. Kwa hivyo hajafikia kuhula, amezungumza akiwa bado kichanga, kama ilivyotokea kwa miujiza kwa baadhi ya watoto kuzungumza vichanga, kama yule mtoto wa Jureji, kama yule mtoto wa msusi wa Firauni, kama yule mtoto mama yake alikuwa ana gatigati ya kuingia katika lile tanuri alilolichimba yule akidai Mungu. Sawa eh? Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, aya zile pale eh? Kwa hivyo mtoto huyu atawasemeza watu kabla ya kufikia wakati wa kuzungumza yeye mwenyewe. Wa maanahu yukallimu nnasa fi hataini alhalataini kalama alanbiya, atawazungumza maneno ya kinabii min ghairi tafautin baina hali tufulati wa hali lkuhula, bila ya kuwa na tofauti yoyote katika hali ya udogo na hali ya utu uzima. Wa minas salihin, na huyu mtoto wako ni katika watoto wema. Anasema Mama Maryam, Allah ananukuu maneno yake, qalat, alisema rabbi, Ewe Bwana wangu, anna yakunu li waladun, vipi mimi nitampata mtoto? Walam yamsasni basharun, mimi sijaguswapo na mwanadamu yoyote. Qala Jibril akaingilia kati akasema, kadhalika, katika sifa hiyo hiyo ulionayo Maryamul Batuli, Maryamul Batul, Mariamu ambaye mpaka anaondoka duniani ni mtoto mdogo. Maryamul Batul, katika hali hiyo hiyo ulionayo Mariam, hujaguswa na mwanamume. Mwenyezi Mungu anasema Allahu yakhluqu ma yashau, Mungu anaumba anavyotaka yeye. Tizama maneno yaliyokuja, Allahu yakhluqu. Kwa mama Mariam wakati anamzaa Nabii Allahi Isa, huyu Isa mwenyewe Mungu katumia Allahu yakhluqu. Ukirudi kwa Yahya, Mungu hakutumia neno hili yakhluqu. Kwa sababu gani? Yahya alizaliwa na baba na mama, lakini Mariam kwa kuwa amezaliwa na mama peke yake, ina maana kwa mama kapitia tu, lakini Isa maana yake ameumbwa na Allah, ndio akatumia neno yakhluqu. Sijui umenielewa? Rudi katika kisa cha Yahya. Kadhalika Allahu, hivyo ulivyo Mwenyezi Mungu, yakhluqu ma yashau, anaumba anavyotaka yeye. Ai hakadha amara Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu adhimu, mtukufu, la yaajizuhu shay'un, ambaye hashindwi na chochote. Yakhluqu, ataumba bisababi taibu minal walidaini wa bighairi sababin, Mwenyezi Mungu amekadiria kwa kuweka sababu ya kupatikana baba na mama, lakini vile vile anaweza kuumba bila ya kupatikana baba wala mama. Uwezo huo Allah tabaraka wa taala anao. Sawa. Anaendelea Jibril, idha qadha amran, Mariamu, nataka uelewe, Allah akisha kulihukumu jambo, fa innama yaqulu lahu, husema Allah kuliambia jambo hilo, kun, kuwa, fayakun, kile alichokitaka Mungu kinakuwa hapo hapo. Ai idha arada shay'an hasala min ghairi ta'khirin, kinapatikana bila ya kuchelewa, wala hajatin ila sababin, wala haja ya kuwa na sababu, kama sisi tunavyosema Yasini kinga, lakini ina maana Mungu hawezi kukuokoa mpaka utegemee na mbio zako. Sio hivyo, sio sahihi. Mungu anaweza akakuruzuku bila ya sababu. Umekaa nyumbani pako ukamkuta mtu kapita, bwana mie ninagawa zaka bwana, na wewe ninakuta kwa hali yako unastahiki kupewa zaka, akakupa milioni zako 5. Ushafahamu eh? Kwa hivyo sio kila kitu kipate sababu. Mungu anaweza bila ya sababu akafanya analolitaka. Tayib, wa yuallimuhu alkitaba, Mwenyezi Mungu atamfundisha mtoto wako kusoma au kuandika, walhikmata, atamfundisha ilmu, aisadada fil qawli wal amal au sunan al anbiyai, atamfundisha hikma, labda ni sunna za mitume au sadada, maneno ya sawa anapozungumza. Wataurata, Mwenyezi Mungu atamfundisha Taurati, wal Injil, na atamfundisha Injil. Ay wayajaluhu yahfadhu taurata wal Injil. Qala Ibn Kathir Wakad kana Isa yahfadhu hadha wa hadha, Isa alihifadhi vitabu vyote viwili. Wa rasulan ila bani Israil, na atakuwa mtume kwa wana wa Israil. Mtoto akazaliwa. Alipozaliwa akafika katika macho ya Mayahudi. Isa alayhi salam akawaambia wana wa Mayahudi, anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, mimi ni mtume wa Allah na nimewajilia kwa dalili mbalimbali. Surati Maryam inatuambia baada ya mama Maryam kumzaa Nabii Allahi Isa, faatat bihi qaumahu tahamiluhu, akaja naye mwanawe mama Maryam kwa watu wake akiwa amembeba mwanawe. Iyo mimba mpaka kujifungua na mama kupata nguvu na kurudi naye mwanawe nyumbani haikumaliza hata saa moja hivyo. Ushafahamu eh? Sio mimba ya miezi 6, labda kwanza awe na gamba. Ushafahamu, mpimo kwenda mbele, sindano ya mwezi, mimba ya miezi 3 kwanza, watano. Yeye kilichofanyika palipulizwa tu hapa, pakapulizwa kupitia upepo huo, ndio mama akashika ujauzito. Na huo ujauzito mpaka kujifungua hapakumaliza siku nzima, akarudi na mwanawe. Inasemwa hivyo na baadhi ya wanawazuoni, sawa. Kwa hivyo faatati bihi qaumaha tahamiluhu qalu, wakasema watu wake, ya Maryam, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, umefanya jambo baya sana. Imekuwaje tulikuwa tunakutegemea, unaishi katika miirabu, katika msikiti wa asili, msikiti mkubwa wa zamani, unaishi mule. Leo umemleta mtoto bila ya kuwa na baba. Hapana Maryam, umefanya jambo halikubaliki. Ya ukhta Haruni, ewe dada yake Harun, ma kana abuki mraa sauin, baba yako hakuwa na sifa ya machafu kama haya, angalau tungelisema umerithi kwa baba yako. Wama kanati ummuki baghia, na mama yako hakuwa mchafu mzinifu, angalau tungelisema umerithi kwa mama yako. Haya umeyapata wapi? Muislamu unajifunza nini? Iyaka wa shajaratul banna, tahadhari sana na michicha ya jaani. Kawaida ya michicha ya jaani, majani huwa mapana, lakini haina maana michicha ya jaani haina mwenyewe. Hata likitokea tatizo huwezi ukasema namrejeshea aliyoniuzia. Unamrejeshea wapi? Na mchicha wa jaani michanga ndo sifa yake. Sijui umeuelewa mchicha wa jaani? Kwa sababu mchicha wa jaani ukiununua ukautia ndani, unaweza ukaja kukuletea ile asili yake ya kijaani. Na aghalabia michicha ya jaani na yao huotesha michicha mingine ya jaani. Aghalabia katika 100 wanaoweza kubaki salama watatu au wawili, lakini aghalabia michicha ya jaani nayo huotesha mingine michicha ya jaani. Angalia sana, tahadhari na michicha ya jaani. Haya maneno yafahamu vizuri, eh? Maneno haya pamoja na kwamba yamesemwa na Mayahudi, lakini haya maneno yana asli na maneno haya yanakubalika kisheria kwamba mtu hufuata asli, imma ya kwa baba au ya kwa mama.
Ndiyo maana wazee zamani walipokuwa wanataka kumuolea kijana wao, walikuwa hawamuangalii yule binti kama yule binti, wanaiangalia familia yake ya kwa baba, wanaiangalia familia yake ya kwa mama. Hawa wazee hawa, kwa mfano likitokea tatizo, wanakuwa na taratibu gani? Huu ukoo huu hauna tabia ya kukabakaba, huu ukoo huu hauna tabia ya kulewalewa. Ikiwa tabia ya ukoo mmoja kuna kulewalewa, wazee hawa hawendi kumposea. Kwa sababu gani? Inawezekana mtoto huyu akaja akarithi mababu zake wanaolewa. Huwezi kumpa hata kidonge wala mzizi wa kumchemshia akaacha ulevi kwa sababu wa asili. Umefahamu? Si unajua we ulikamatiwa ulipooa. Sasa usishangae mwanao na yeye kuwa kahaba, anahangaika, huyu mtoto mkorofi kweli. Sio mkorofi yeye, ulianza wewe, we mwenyewe umekamatiwa. Sasa yeye asikamatiwe, anapita mule mule. Hebu kumbuka kwanza, fungua kurasa zako, mama yake yeye umempataje? Umefahamu eh? Ukisha kujua nilimpata hivi, basi huyu na ugomvi na yule mtoto. Hata ukimkataza utakuwa unamkataza tu kwa sababu ya baba, lakini ukikaa ukasema huyu mtoto anakanyaga mule mule huyu. Umefahamu eh? Ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghia. Umeyapata wapi haya? Tunamalizia katika aya hizi za surati Maryam. Fa asharati ilaihi, Mama Maryam akawaambia wale waliomuuliza, muulizeni huyu mwenyewe, huyu mtoto nimempata wapi? Qalu, ndipo waliposema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tumzungumze mtu ambaye kichanga ndo kwanza kinatoka kuzaliwa? Basi waliposema hivyo tu, Isa akawajibu akiwaambia, inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Tizama, swala haina nafasi peke yake, zaka haina nafasi peke yake bila ya birrul walidaini. Huyu kwa sababu alikuwa na mzazi mmoja, ndio akasema wabarran biwalidati, ameniamrisha niwe mwema kwa mzazi wangu. Maana yake nini? Swala, funga, zaka, hija, kama wazazi wako wawili huna ihsani nao, ndugu yangu, huna chochote, huna chochote. Radhi za Mwenyezi Mungu, uanze kupata radhi za wazazi wako. Ndio Isa anasema mimi Mwenyezi Mungu amenijaalia kuwa mtumwa wake, atani alkitaba wajaalani nabiyya wajaalani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Lakini kama kwamba yote haya hayatoshi, wabarran biwalidati, ameniamrisha niwe mwema kwa wazazi wangu wawili. Ndugu yangu, acha kupeleka kiporo cha mapembe nyumbani kwako kwa ahali wako peke yake, wakati wazazi wako kula na wao wana shida nayo. Waangalie wazazi wako. Tumesoma katika Riyadha Salihin, yule bwana aliyekuwa anashughulika na mifugo na Alitoka kwenda kutafuta kuni au haja yoyote, akachelewa kurudi. Alipofika wazazi wake wamelala, vitoto vinalia vinataka maziwa, vimemzunguka miguuni, lakini anasema kawaida yangu sikuwa naanza kuwanywesha maziwa watoto wangu, nilikuwa naanza kuwanywesha wazazi wangu, sitabadilisha mpaka wazazi wangu waamke. Vitoto unavijua vinalia, lakini anasema sitabadilisha mpaka kwanza birran walidaihi, wazazi wake kwanza. Karibu ya alfajiri ndio wanaamka, akawapa maziwa yao. Baada ya kuwapa maziwa yao ndio akawapa watoto wake. Walipokuja kutokewa na matatizo, mmoja akasema, ya Rabbi, tuondoshe katika huu mtihani kwa baraka yalitokio nililolifanya kuwafanyia wema wazazi wangu, nikachelewesha kuwapa chakula watoto wangu, kwa kuwa nililifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, na kuomba ya Allah, ili tatizo tuondoshe. Jiwe likasogea. Sawa, eh? Wakati mwingine tunaomba sana dua, wakati mwingine makazini umo mitihani mitupu, wakati mwingine katika shughuli zetu mitihani mitupu, lakini tunashindwa kujua kumbe sisi na wazazi wetu baina samai wal ardhi, hatuna mawasiliano nao. Huwezi kufanikiwa ndugu yangu. Tunasimama hapo. Inni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tayr, nitawafinyangieni kutokana na dongo kahaiati minatin, anni, kwamba mimi akhluqu lakum, nitaumba kwa kuwaonyesheni nyinyi au kwa ajili yenu nyinyi, ili muthibitishe utume wangu, minatini, kutokana na dongo, kahaiati twairi, nitalifinyanga dongo katika sura ya ndege, nitamwekea na mbawa. Alafu wa ubriul akmaha, mimi nitawaponyesha wagonjwa waliokuwa na maradhi ya kutokuona. Wakati wa Nabii Isa ilikuwa kama mtihani, wanazaliwa watu hata hii alama ya macho hapa hawana, ndio al-akmaha. Basi hawa al-akmaha mimi nitawapasua macho wataona. Wal abraswa, na wale wenye maradhi ya mbaranga mimi nitawatibu vile vile, wataondokewa na maradhi ya mbaranga. Wa uhyil mauta, na nitawahuisha waliokufa, kama wanavyotuambia wenyewe akina Mazinge, Zakayo simama, anatoka katika kaburi anakung'uta vumbi, anaendelea na maisha. Wa uhyil mauta, lakini yote hayo biidhinillah, nitayafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Eti jitu halina hata udhu, linatembea na mabauli, jitu shirikina, eti liseme tutawaombea watu leo, viwete watatembea, wasioona wataona. Kuna matwadhi ya huwa wanasema hivyo, eh? Alafu wakawaleta watu wana act kama wamelemaa vile, eh? Wale wamepewa mazoezi tu, mtatembea hivi, na wanatembea nao wenyewe wale. Wakija Unguja wanakuja nao, wakiwa Dar es Salaam wanakuwa nao, wakenda Mwanza wanakwenda nao. Kila mmoja anajua kuekti miekti ya kipofu asiyosikia, alafu akiomba kwa jina la Yesu, sijui kwa jina la nani, utamuona mtu eti anatukunyuka hivi anakuja, utafikiri nani yule Michael Jackson. Umefahamu? Uongo mtupu. Isa aliyafanya biidhinillah, na aliyafanya kwa sababu ni mtume wa Allah na ilikuwa ni miujiza, sio utume uliokuwa Dar es Salaam siku hizi. Hapo kuna mitume tele, mikafiri haijui hata kukoga janaba, eti mtume. Umefahamu? Usifanye maskhara mtume, cheo kikubwa, cheo kikubwa sana, risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye maskhara yako. Hawezi kulipata jitu tu, hata khitani halina, eti aambiwe huyu mtume.
Basi Nabii Allahi Isa ibn Maryam hivyo ndivyo alivyozaliwa, na Mama Maryam hivyo ndivyo alivyompata mtoto anayeitwa Isa ibn Maryam. Hata jina hakutoa yeye, bali kaletewa na jina tayari. Kwa hivyo Isa mwenyewe anajitangaza, inni abdullah, mimi ni mja wa Mungu, mimi si mtoto wa Mungu, anasema Isa. Sasa anakuja kutokea mtu mwingine anasema mwanawe wa pekee. Mungu mwenyewe anasi mtoto wa Mungu, lakini analazimishwa tu awe mtoto wa Mungu. Sasa uwazimu. Basi tumuombe Allah tabaraka wa taala atuongoze katika kila lililo na kheri tulifuate, atukinge na kutuhifadhi na shari za aina zote, shari za maadui tunaowajua na shari za maadui tusiowajua. Atuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa siri zake na hifadhi zake, tuwe salama ili tuendeleze dini yetu kwa kiwango kile ambacho Mola wetu atatuwafikisha nacho, ili na sisi tukiondoka duniani alhamdulillahi tuwe na mchango katika dini ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamehe makosa yetu, na uwe radhi na sisi, uwe radhi na wazazi wetu, uwe radhi na ahali zetu, uwe radhi na watoto wetu, na uijaalie nchi yetu kheri, baraka, amani na salama na upendo. Wewe ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza, mwanamke kama unamjua umfuate, umwambie aje kukaa eda kwa mumewe. Haramu kuondoka katika nyumba ya mumewe kabla haijamaliza eda. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yaatina bifahishatin mubayina. Kwa hivyo kwanza huyo mke arudi katika mamlaka ya nyumba ya mumewe. Alilolifanya ni haramu, japo siku hizi inaonekana kama ni jambo la kawaida na limezoeleka. La pili, naogopea kukujibu kusema kwamba hiyo siyo talaka, isipokuwa kwa nini ninaogopea? Niseme kwa nini ninaogopea? Watu wengi wanaweza wakacheza na mchezo huo, lakini katika lugha ya sheria, tukienda katika lugha ya sheria, kama mtu atachukua karatasi alafu akaandika bila ya kuzungumza, aghalabia tunapoandika kama barua kama nini, huku unasoma we mwenyewe, mimi Shahrani na kusalimia si jambo, unayazungumza yale maneno ndio huwa unaandika, aghalabia inakuwa hivyo eh? Sasa kama mtu ataweza kuzungumza maneno ya talaka, yani kuyaandika maneno ya talaka bila ya kuzungumza, yakapita tu yakatulia mpaka mwisho, karatasi hii kabla ya kumkabidhi mkewe na kumtamkia nimekuacha, haiwi talaka. Lakini hiyo inaweza ikafungua mlango wa watu kutaka kusema mie wakati wa kuandika sikutamka. Talaka inatamkwa hata kama yule mke mwenyewe hayupo. Mke anaweza akawa Kigoma, anaweza akawa Uingereza, we ukatamka hapa, mie mke wangu nishamwacha. Watu wengi wanadhani labda talaka ili iwe talaka mpaka yule mke asikie wakati anatamkiwa ile talaka. Kule zitakwenda tu taarifa kutoka tarehe fulani, mie bibi we nilikwisha kukuacha. Kwa hivyo ataanza kukaa eda. Sasa kukwambia kwamba hiyo si talaka, hapana.
Ili tuondokane katika utata, hiyo iwe talaka, kwa sababu si kweli wakati alipokuwa akiandika kwamba hakutamka, si kweli. Lakini wewe ukiyachukua haya maneno ukimpelekea yeye kwamba kule nimeuliza, lakini shekhe kasema wakati ulipokuwa unaandika ulitamka, maana kasema kama hukutamka itakuwa sio talaka. Atakwambia nilikuwa sikutamka, kwa sababu wale mashetani si washaondoka, ushafahamu. Kwa hivyo mimi nakwambia hiyo talaka, wala kule kumkabidhi, anaweza akasema sijamkabidhi. Ataulizwa tu, hii karatasi uliandika wewe? Akijibu karatasi hii niliandika mimi. Ulikusudia nini? Nilikusudia talaka, lakini nilikuwa sijamkabidhi. Kumkabidhi siko. Kile ulichokusudia ndicho kitakachokuwa kimethibiti. Kwa hivyo mwambie akamrejee tu mkewe, kwani watu wakikosana suluhu ndio talaka? Talaka jamani, sio suluhu hivyo. Talaka ushafika mahala, mie tena na mke huyu basi siwezi. Zile taratibu zote za kisheria zimeshafuatiliwa, zote zimeshindikana. Hapo tena basi bibi, kwa kuwa hapa tulipofika tusidhuriane, sheria inazungumza tuachane kwa wema kama tulivyooana kwa wema, hebu na tuachane hivyo. Huyu unaweza ukamwacha mvivu wa kukosha vyombo, akaja mwingine hataki kumsikia hata ndugu yako mmoja anakanyaga mule ndani ya nyumba. Nani afadhali? Umefahamu? Hakuna aliyekamilika. Wewe mwenyewe mume sio umekamilika, huyo mke anakuchukulia tu na kukuvumilia. Kwa hivyo tuishi kwa kuvumiliana, alkamalu lillah. We ukitaka mke aliyenyoka humpati katika dunia hii, ikiwa wake wa Bwana Mtume wametoka Maka kule wabushibushi kama walivyokuwa wametoka Rufiji akina Shahrani. Umefahamu? Walipofika Madina wakaona kumbe mji ndio huu, maisha ndio haya, starehe ndio hizi. Sie huyu bwana ana habari za pepo tu, pepo tu. Umefahamu eh? Hebu na sie tupatie madira we ya kutokea hapa mjini. Ikawa kero kwa Bwana Mtume, na ndio wake bora kwa sababu wa mume bora. Mungu anasema katika Qur'ani, mwanamke bora huolewa na mume bora, na mume bora huoa mke bora. Si ndio ilivyoandikwa hata Qur'ani hivyo? Basi hawa ni wanawake bora wakeze Bwana Mtume. Lakini mpaka unakuja wahai unasema kulli azwajika in kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ikiwa hawa wake wa Bwana Mtume mpaka wamemfikisha hapo Bwana Mtume, wewe unatarajia wake zetu sisi iweje? Umefahamu? Tuwavumilie. Utaoa mara ngapi? Huku upate watoto wawili, mke huyu uzae naye mtoto mmoja, mke yule uzae naye watoto watano, mwisho utakuwa na watoto 9. Ukipeleka taarifa ya kwenda kuoa mahala hawakukubali. Ana watoto 9 ndo nikaanze kulea. Utawaleaje watoto bila mama? Naam mwalimu, nadhani itoshe hapo.